Mimi kufika akanikabidhi iko kitu, kwanza naogopa, natetemeka. Akasema, je, umeona huyo hapo? Huyo ndo mwanangu, huyo ndo utakuwa unashiriki naye tendo. Nikaingia sasa roho ngumu, umenifahamu? Nikasema nitaruka mimi kwa ajili ya familia yangu, kwa lolote niko tayari.
Yes, tupo na tajiri wa zamani Mama Havintishi ambaye amemiliki utajiri usio wa kawaida, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amewasaidia wale wengi ambao walikuwa wanatamani kuwa kama yeye. Ana vingi ambavyo anataka kushare na sisi siku ya leo mpaka leo kuwa kwenye hali hii ambayo yupo. Kama hujasubscribe nikukumbushe, hakikisha umesubscribe usipishane na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Tajiri wa zamani.
Maskini wa leo.
Uko poa?
Mimi niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko poa, niko salama kabisa.
Hivi baada ya kufirisika unajutia nini hasa kwa sasa, au ugumu wa maisha unakujia wapi kwa kipindi hiki?
Yani mimi ninachojutia, yani kwanza mimi tokea mwanzo nilikuwa siupendi umaskini. Na umaskini ndo ambao sasa hivi niko nao. Yani nilianza nao, afu kati nikalala, sasa hivi ndo namaliza nao na umaskini. Kwa kweli mimi umaskini siupendi. Siupendi, lakini kuna muda fulani mimi nasemaga bora tu niwe na amani. Tunasemaga bora nani hamsini, tunasema bora hamsini nzima kuliko mia mbovu. Umenifahamu vizuri eh? Basi
Sawa. Mama Havintishi, umekuwa ni tajiri ambaye mara nyingi watu wengi mpaka leo wanakusifia kwa sababu ulivyokuwa tajiri ulikuwa huna maringo, ulikuwa unaishi vizuri na watu. Na pia nifahamu, baada ya kufirisika watu wanakuonaje?
watu wenye kunisema wapo, watu wananisema vibaya. Unajua kwenye maisha unapokuwa kwenye hali nzuri, kila mtu unamsaidia, na unapokuja kufilisika, kila mtu anaongea lake. Ina maana inafikia hatua hata ule wema wako hawauoni kwamba ulishawahi kuwatendea vitu vizuri. Kwa hiyo wao wanachoangalia sasa hivi anguko langu tu. Umeona eh? Kwa hiyo washajisahau. Kama kuna wengine nishawanunulia viroba vya unga, nishawapa misingi. Umeona, nishawasaidia tuseme kuwatoa kwenye njia moja kwenda njia nyingine. Nishawasaidia sehemu ambako mimi nimefanikiwa na wao kuwapeleka. Umenifahamu? Lakini yote hawayaoni hayo. Sasa hivi imefikia hatua hata huyo hao watu niliowasaidia kuwapeleka huko sasa hivi wamefanikiwa, lakini hata nikiwaambia nimekwama mwenzenu, nipende hata 50,000, mtu imekuwa shida, mtu hakupi. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha unajifunza kwamba unaambiwaje ukiwa na shida ndo utajua rafiki wa kweli na rafiki mzuri.
Nataka tuanzie mwanzo kabisa, namna ambavyo maisha yalikuwa mpaka ukaamua kwenda kutumia hela za ndagu ama za ushirikina. Tupitishe mwanzo kabisa, maisha yako yalikuwaje?
Mimi maisha yangu bwana, mimi kwa mamangu na kwa babangu tumezaliwa watoto watatu. Mimi ndo wa kwanza. Umenifahamu eh? Ehe, Waswahili wanasema kifungua tumbo cha mama. Mimi ndo wa kwanza, wadogo zangu ni wadogo kiasi, yani tuseme ni watu ambao bado hawajaanza kujitegemea, wanasoma. Babangu alifariki muda mrefu sana. Yaani huyo mdogo wangu wa mwisho ana mwaka mmoja ndo baba yetu amefariki. Kwa mamangu ni mjane, umenifahamu? Kweli familia yangu ipo kijijini, lakini mimi nikaja mjini kufanya kazi za ndani. Umenifahamu eh? Nikafanya sana kazi za ndani. Baadaye nikajiungaunga, nikatafuta chumba, nikasema sasa umri unaenda, nitafanya kazi za ndani mpaka lini? Nikatafuta chumba mwenyewe, nikawa nauza mboga mboga mtaani. Biashara ikinikataa kutokana na uzuri nilikuwa sijivungi. Umenifahamu? Kwa chochote kinachokuja mbele yangu mimi nafanya kazi. Basi lakini sasa kipato changu kilikuwa kidogo sana kuliko mahitaji ya kule nyumbani niloyaacha.
Manake riziki.
Ehe, tunaposema kipato tunasema riziki. Riziki yangu ilikuwa sio ndefu, ilikuwa fupi. Maisha ya mjini kama unavyoyajua, kila kitu pesa, maji pesa, nini pesa, tofautisha na kijijini kusema mtu unachimba muhogo unachemsha unakula. Huku muhogo shilingi 100 wa kukaanga. Sijajua huko maeneo ya Masaki Masaki. Umeona? Basi maisha yakawa magumu, nikaso sana, nikateseka sana kwenye hali ya umaskini. Basi huko na huko, unajua tena sisi vijana katika harakati unaangalia. Kuna rafiki yangu mmoja alinitia sana hasira ya maisha. Yule rafiki yangu kuna siku nikawa nauza matunda, Si unajua matunda sisi tunawekaga kwenye beseni kichwani, afu tunapita hivi mabarabarani. Si ushai kuwaona wamama kwenye magari?
Kwenye magari
Ehe, si ndo barabarani? Ehe. Basi kuna naona napigiwa honi nyingi. Jamani, mbona haya magari yapo kwenye foleni hapa? Imekuwaje hizi honi? Eh? Sasa hiyo gari inanipigia honi sana. Nabidi mimi nigeuke. Kugeuka, mtu kananivyo ananiita. Kwa sisi tena wafanyabiashara tukasema leo riziki maskini ya Mungu, tajiri pengine anahitaji matunda, nakimbilia pale. Namwangalia rafiki yangu. Rafiki yangu naambia naangalia kwanza ile ndinga sasa nawaza. Kaolewa, mwanaume kampa hii gari au inakuwaje? Basi
au kahongwa, mjini kuna mengi
mjini kuna mengi kaka. Usione mwenzako kaongwa gari ukachukulia kwamba kitu rahisi. Unaulizwa nyota yako inalizisha kuongwa gari. Basi yule dada akasema, je, fulani, majina tena yao ya shule shule. Fulani, nikamwambia da, imekuwaje rafiki yangu? Nikamwambia safi, ndugu yangu vipi? Akaambia hapo kwanza ingia kwenye gari tuongee kidogo, maana hapa barabarani karibuni wa mataa yataruhusu. Naingia kwenye gari na ile mibeseni yangu, nikasema haya. Gari ilivyoruhusu akapita, akatafuta sehemu ya parking akapaki. Akasema niambie rafiki yangu, nikamwambia mimi maisha ndo kama hivyo. Mimi kweli nimetoka kule kijijini, namshukuru Mungu sasa hivi nina maisha mazuri. Nikamwambia je, sasa umeolewa? Maana kwa sisi asilimia kubwa kwa watoto wa kike tukimwona mwenzetu anaendesha gari moja kwa moja tunajua pengine kaolewa na mtu mwenye kwenye pesa. Yaani kuamini kwamba mwanamke ambaye ndo sasa anamiliki mali zake ni chache sana kwa sisi watoto wa kike kuamini. Tunachojua mwanaume anamwezesha au pengine kapata mzungu huko, umeona hivyo. Kwa mimi haraka haraka nikajua nini ukaolewa, alafu mwanaume alomuolewa nini anajiweza alomuoa. Kumbe tofauti. Akanihadisia mengi sana. Akasema Jessica, nikwambie, mimi nataka kwanza uachane na hiyo biashara yako. Nikasema nitafanya nini? Akamwambia mimi nina duka la spare. Nataka kwanza ukasimamie. Umeona? Afu nijue kwamba nini cha kufanya. Nikasema sawa rafiki yangu, nashukuru sana. Kweli achofanya akatoa business card yake. Nikamwambia ndugu yangu, simu nayo kweli, lakini ni kiswaswadu. Mara kibetu kinazima, mara kinawaka. Akasemaje usijali. Akanipa pale, katoa laki, nilipomwambia simu yangu ya shida akaniongeza 50,000. Akasema hebu katafute simu ili tuwasiliane. Chukua na kadi hiyo hapo. Wenyewe wana kadi, si unajua sijui za namba ndo business card wanazi.
za wafanya biashara.
Sio Swahilini, si unajuaga tushazoea tena mambo kupeana kwenye karatasi, imeisha. Basi mimi nikafanya kama vile nilivyotaka, nikamtafuta. Sikukaa kama siku mbili tatu hivi nikamtafuta. Kumtafuta kweli, akaenda kunionyesha sehemu yake ya kazi. Nikawa nafanya kazi. Lakini siku hiyo akaja akafunga hesabu zake akasema hebu twende sehemu kwanza, tutoke out. Basi kufika sehemu tukala pale tukanywa, akasema je, hebu nikuulize kitu. Hivi unalizika maisha haya tuseme mimi yani tumesoma wote alafu nakutuma, hivi umelizika na maisha haya kweli? Nikamwambia mimi nafanyaje? Ndio riziki ambayo Mungu amenijalia. Umeona? Pia mimi nashukuru sana rafiki yangu kwa kunitoa kule kwenye kutembea, maana unapobeba mzigo hujui sawa kwamba ninavyotembea unaishia wapi. Umenifahamu? Lakini mimi nashukuru rafiki yangu kunitoa barabarani mpaka kuniweka hapa kivulini, at least nasimamia hii biashara, nashukuru. Akasema mimi hapo sijalizika. Umenifahamu eh? Mimi nataka uwe kama mimi. Nikamwambia je, inawezekana rafiki yangu? Mwaka gani? Au ndoto? Natamani sana ningekuwa kama wewe ili mradi nisaidie mama yangu. Kutokana kama mwaka huu amekosa kabisa chakula huko kijijini, jua kali. Yaani nakaa mpaka kichwa kinaniuma, mdogo wangu mwingine amerudishwa shule, madaftari hamna, viatu hamna. Kiukweli yule dada akawa anaguswa sana na ninavyoongea naye. Basi akasema Jessica, nikwambie wewe jiandae, kuna sehemu tutaenda. Nikamwambia sawa. Basi siku zilivyofika akanifuata tukaenda, lakini wakati tupo njiani akasemaje, mimi nakupeleka kwa mtaalamu, umeona, ili mradi ukafanyiwe kazi, baadaye na wewe uwe nini na maisha yako. Nikamwambia sawa, mimi tayari muda huo nilishakubali, umenifahamu eh? Kutokana na ule umaskini tayari ulishanikinaisha. Basi kufika mpaka kule,
Manake ulikubali kwenda kwa mtaalamu, kwa mganga manake.
Ehe, tunavyosema mtaalamu ni mganga. Au tunasemaga kwa jina la kizungu zaidi witch doctor. Yani tukilipamba Kiswahili ndo mganga. Basi kufika mpaka kule Yeye akawa nje, nikawa naongea na ule mzee kuongea naye pale, akasemaje, haya unahitaji utajiri, upo serious mama? Maana unajua ya mambo magumu mara nyingi watoto wa kike wanakuwa hawawezi. Upo serious? Nikamwambia mzee, mimi nipo kwa lolote. Kwa lolote niko tayari babu. Mimi mwanzo nimechoka. Umeona babu, mimi nimechoka, familia inanitegemea. Mimi natembea barabarani mpaka mapaja yanachubuka, sio kitu rahisi. Mzee akasema basi mjukuu wangu, mimi kama unataka utajiri, nitakupa mtoto wangu. Nitakupa mtoto wangu ukaishi naye. Sasa nawaza huyu mzee sasa, mimi nataka utajiri. Yeye anasema atanipa mtoto wake nikaishi naye. Mtoto gani? Nikamwambiaje babu, mimi hapo sijakuelewa. Akasema mjukuu wangu utanielewa taratibu.
Okay. Hapo hapo. Kwa waganga ama utajiri uwaga unakuwa na sheria, kanuni pamoja na utaratibu mbalimbali ambao mara nyingi watu huwa wanauzungumzia. Kwa wewe wakati yule rafiki yako anakwambia mwende huko, haukuwaza kwamba kuna kafara pengine zinaweza zikakusumbua baadaye, yani labda wazazi kufariki hivyo, mazingira hayo haukuwaza, ile kuwaza tu kabla hujaenda kwa mtaalamu?
Ujue kwenye maisha unapopitia changamoto na shida, kila ambacho unachoenda hata uwaze. Wewe utakuja kuwaza kwa baadaye ushaingia kwenye ule mfumo. Umenifahamu vizuri? Kwa mimi pale kwanza nilikuwa nasikiliza yeye nini ananiambia. Unapochoka na maisha, unapoenda kwa mtaalamu inabidi kwanza usikilize. Ni anakupa mchangano, kama unaweza unaingia, kama uwezi uingii, kutokana kule ulazimishwi kama Freemason. Na ndo maana kwanza anakwambia unalimudu. Sio kama kwa wenzetu ukiingia umeingia, hapana. Na ndo maana tofautisha na mganga, tofautisha na Freemason. Basi ye mzee achoniambia mimi nitakupa mwanangu. Na huyu mwanangu nitakayekupa utakuwa unafanya naye tendo. Umenifahamu? Na sharti kubwa, yani sitotaka utembee na mwanaume yoyote zaidi ya hiki kitu ambacho nitakachokupa.
Mtoto wake
Sasa mimi nikawaza nikasema, asa mtoto wake tena nitembee naye. Sasa nikawaza, au babu ana mtoto wa kiume? Sasa nikawaza maswali ambayo sielewi kwa haraka haraka. Baadaye akaniambiaje, ila kikubwa uwe na siri. Uwe na siri, uwe na subira, ujikaze na uwe mvumilivu kutokana unahitaji mali. Nikaambiaje sawa. Baadaye akaingia, ikaendelea makafara yapo kama kawaida. Hamnaga utajiri tu kwamba unaingia unatoka, hapana. Kafara zipo, kuna gharama tulitoa, umeona kazi ikafanyika, na sio kusema kazi siku moja, zaidi ya siku tatu kazi kweli ikafanyika huku na huku. Umeona, mwisho wa siku kama ndo ambayo inatakiwa turudi, akaniambia je, njoo sasa nikukabidhi mwanangu. Haya, kumbe yule rafiki yangu anajua kila kitu. Mimi kufika akanikabidhi iko kitu, kwanza naogopa, natetemeka. Akasema je, umeona huyo hapo, huyo ndo mwanangu, huyo ndo utakuwa unashiriki naye tendo. Umenifahamu eh? Yaani mwili wako asikuguse mtu yoyote zaidi ya huyo. Sasa nashangaa huyu mzee anasema mtoto wake, mbona huyu nani mdudu huyu? Umenifahamu eh?
alikuwa ni mdudu.
Ehe, mbona huyu hapa yani alivyokaa unaambiwa kakata fulani, nyoka si nyoka, yani ni mtu ambaye yani sijui niseme sijui ni mnyama gani, yupo ovyo ovyo, kiumbe cha kutisha. Mimi sasa nikawa natetemeka, yani mpaka nasikia jasho zinanimwagika. Nikimwangalia tu ananitisha. Je, huyu hapa ndo ananigusa? Nikawaza kwanza, nikatoka nje, nikamwambia rafiki yangu, akamwambia wewe vipi? We kaza, si unataka ukue nani, unataka familia yako ikae vizuri eh? Hebu acha kuwa mjinga bwana wewe eh, jikaze bwana. Yani rafiki yangu sasa akawa ana panic. Nikasema hivi, mimi Mungu wangu nitaweza kweli mimi kiumbe kabisa kulala nacho jamani? Yani bora eh. Akasema jiacha hayo mambo, tushafanya kazi kubwa, imebaki ndogo kumchukua huyo mtu. Sijui umenielewa. Wenyewe hawaiti sijui nyoka au chatu sijui nini, wanakuambia mtu au mtoto au kiumbe, sijui umenifahamu. Basi nikawaza kwanza, nikavuta kumbukumbu nyuma, maisha alokuwa amenyanyaswa mamangu. Kwanza unaelewa kwamba nikavuta sasa hisia Maisha ambayo babangu alivyofariki, mamangu akaanza kunyanyaswa na ndugu kule kijijini, wakampokonya mali zote. Mamangu kahifadhiwa tu na mtu kwenye kijumba ambacho hakieleweki, mvua ikinyesha kama tupo nje. Nikavuta ile uchungu, nikasema walai, mimi huyu naruka naye. Uwe kutisha utatisha huko kwenye mizimu yenu, lakini mimi naruka naye kiboss. Nikaingia sasa roho ngumu. Umenifahamu? Nikasema nitaruka mimi kwa ajili ya familia yangu, kwa lolote niko tayari. Nikasema Mungu, ninachoenda kufanya kwanza kanipe roho ya ujasiri. Nikamwambia rafiki yangu, oya tuondoke naye. Yaani mimi kuanzia leo huyu ndo bwana wangu, alafu nafunga naye ndoa. Rafiki yangu akacheka sana. Akasema mbona unaongea kama umechanganyikiwa? Umeona? Nikamwambia mimi sijachanganyikiwa, mimi nishachanganyikiwa. Yaani nishavurugwa. Sio kuchanganyikiwa, mimi nishavurugwa. Mimi si nimeambia nikae naye sishiriki tendo lolote. Ina maana sasa kama huyu ndo ananizingatia mimi, si ndo nishafunga naye ndoa huyu. Yaani kasoro tu mamangu amtambui. Naongea huku machozi yanantiririka. Rafiki yangu kikweli akawa anaona huruma, yani anacheka, lakini huku akawa ananonea imani. Nikamwambia safi. Basi mzigo wetu tukaekewa kwenye kama begi hivi, yani yale mabegi kama ya watoto wa bodi yale ya bati yale.
Franka.
Ah, yes. Ndo kaingizwa yule mjomba tukambeba mle. Sijui umenifahamu. Basi uzuri mimi kwa kuwa niko Uswahilini, chumba nilichopanga kielekele, rafiki yangu akasemaje, mimi nitakupa pesa kwanza, utakaa hapa siku mbili tatu, alafu nitakupa pesa za kwanza kutafuta nyumba kubwa. Kweli akanipiga tafu moja. Mbona yani mimi maisha yavyokuwa naenda ni kama namsukuma mlevi tu.